Advance TV.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.
Wapenzi watazamaji, karibu Advance TV. Ni mimi mtangazaji wenu Imelda, ninaletea leo tutaongelea kuhusu vikoba. Mama tulia. Tunaongelea leo kuhusu nini? Vikoba. Imagine mwanamke kwa siku unaachiwa shilingi 3,000. Hiyo 3,000 unayoachiwa wewe inatakiwa budget ipatikane mpaka hii michezo, sijui ndo vikoba, sijui ndo michezo, sijui ndo nini mnasemaga. Umeona? Yali ya kwamba ile hela yenyewe haikizi mahitaji ya ndani kwenu. Unafanya kwamba nicheze vikoba mume wangu asijue, hapa nikipata hii hela nitaenda kumjengea mama huko kijijini, nitamnunulia mama sijui kitenge, sijui nitamtumia mama hela afanye hivi na hivi. Yaani unafanya vitu kuforce ubongo wako ufikirie mambo ambayo ni makubwa kuliko ubongo wako unavyofikiria. Yaani unakuta vinazidiana na ubongo wako ambao unaweza ku manage yale mambo. Umeelewa? Lakini sasa mwisho wa siku hayo mambo ndo yanatokea ile inaitwa umalaya. Unakuta mke wa mtu leo kafumaniwa guest, yupo na mwanaume mwingine, ameenda imradi tu apate hata 5,000 ili aende akapeleke kwenye nini? Kwenye mrejesho wa vikoba, kwenye mrejesho wa hayo mamichezo sijui vinaitwa. Umeona? Ndio matokeo yake yanakuwa hivyo, kwenda kujizalilisha. Mnakela sana nyie akina mama. Kwani ukimwambia mume wako, mume wangu, yaani mimi nacheza kimkoba, vile vikoba bana, tuna kila siku tunapeleka 2,000 au kila siku tunacheza 1,000 moja. Lakini mume wangu hiyo hela na malengo nayo. Kama nyie kweli mnaishi vizuri kama familia, yaani mnaishi vizuri, atakusikiliza. Atakwambia, mume wangu, mke wangu, ngoja nikusapoti hapa. Atakusapoti. Lakini hivyo mwisho wa siku unafanya kimya kimya, unaficha, matokeo ndio hivyo, wanawake mnakuwa malaya. Utaenda kule guest utakutana, mbona mke wa fulani nimekutana naye guest fulani, anatoka guest fulani. Hivi amekosa nini kwa mume wake? Lakini kwa sababu ya nini? Ya hayo mavikoba yenu mnayofanya eti sijui ni michezo, sijui ni nini, umalaya tu huyo, sio michezo. Michezo ya kipumbavu ambayo inakela sana, mmezidi, punguzeni. Mnakuwa mnaenda mnafanya mambo ya ajabu sana, mnafanya mchana kweupe. Haya, unaenda guest, unatoka guest, unakutana na mtoto wako ametoka shule, akikuuliza mama, humu umetoka wapi, yale kwamba mtoto anajua kwamba mama humu hivi ni guest. Atakuuliza mama, humu ndani humu guest umetoka kufanyaje? Au mama alikuwa na mchepuko. Ndio hayo mnajizalilisha, mnaona. Nawaambia acheni. Kama muamini niulizeni mimi, mimi ndio ninayejua, niulize mimi.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.